Okay, asante. Mimi naitwa Rose Mirondo, ni mwandishi wa gazeti la The Citizen. Tuko hapa Mbeya, tumeletwa na Benki Kuu kupata mafunzo kuhusu habari za biashara na uchumi. Tukiwa hapa tumejifunza mambo mengi ikiwemo ukuaji wa uchumi, mwenendo wa ukuaji wa uchumi, kuwekeza kwenye hati fungani na umuhimu wa kuwekeza kwenye hati fungani tofauti na kuwekeza kwenye vitu kama umilikaji wa nyumba, kwa sababu hati fungani ni salama na una uhakika wa kupata fedha zako zote bila taswishi lolote. Vingine tulivyojifundisha ni pamoja na umuhimu wa utunzaji fedha, nikimaanisha utunzaji wa sarafu pamoja na noti, kwa sababu tunapozitumia vibaya, ina maana pia tunaiongezea serikali gharama ya kuchapisha fedha nyingine. Vitu vingine pia tulivyojifunza ni kuhusu masoko ya fedha na mambo mengine mengi.
Kwa majina mimi naitwa Mudi Sukuzi, ni mwandishi wa habari wa ZBC Zanzibar. Katika semina hii kitu ambacho nimejifunza kuanza mwanzo mpaka mwisho, nadhani nimejifunza namna gani ya kuweza kufahamu namna ya kuweka hati fungani na vile vile kutumia vizuri fursa ya dhamana ambayo imedhaminiwa na mfuko wa serikali. Lakini pia nimejifunza namna gani ya kuweza kutunza fedha kutoka fedha zinapochakatwa mpaka zinapofika kwa utumiaji na zinapoharibika, namna zinavyorudishwa na zinavyoteketezwa. Kwa hiyo ni namna gani tunaona kwamba utengenezaji wa fedha unagharimu pesa nyingi, lakini bado namna ambayo tunazitumia kutoka kwa watumiaji imekuwa bado hakuna ule uangalifu wa kuweza kuzitumia ili ziweze kufika kwenye muda wake zikiwa salama. Lakini pia vile vile nashukuru tumetembelea kiwanda cha Malmo ambacho kipo huku Mbeya na tumejionea namna rasilimali za zinavyotengenezwa na vile vile tumejionea nchi yetu Tanzania ilivyokuwa na vitu vingi ambavyo vinaweza vikatumika kuzalishia ambavyo vinaweza vikaingia katika ushindani hasa na vile viwanda ambavyo vinatoka nje, yani kushindwa hata kuagiza vitu kutoka nje, tunaweza tukatengeneza vitu sisi wenyewe na tukajivunia ubora wa vitu ambavyo tulivyokuwa navyo. Tunashukuru pia tumeweza kujifunza namna gani ya kupata connection. Pia katika semina hii tumeweza kukutana na waandishi mbalimbali kujua namna gani ya kuandika biashara za uchumi na fedha, pia kujua takwimu zinaandikwaje na maelekezo mbalimbali kutoka kwa wawezeshaji tu.
Mafunzo haya ya Benki Kuu BOT katika tawi la Mbeya yamenifungua upeo wangu hasa katika swala zima la uchumi, na lakini pia kikubwa zaidi ambacho kimenifanya niweze kuimarika na kujifunza zaidi na kwenda kutoa elimu kwa jamii ni kile kitendo cha kukunja fedha. Unakuta jamii nyingi tunaotumia hela tuna mtindo wa kukunja na kuweka kwenye mfuko. Kumbe kile kitendo cha kukunja ile hela ni kosa na unaisababisha ile hela kuharibika na ikifika hapa Benki Kuu inaonekana kwamba haina matumizi tena, inakwenda kuharibiwa. Kwa kitu ambacho tunakwenda kukiingizia hasara kubwa sana nchi yetu katika kuiteketeza ile fedha. Kwa hiyo ni vizuri tukawa watunzaji wazuri wa fedha, tusikunje, tukainyoosha vizuri, tukaweka kwenye kipochi chetu kwa ajili ya kuendelea na mzunguko katika jamii ili uchumi wetu uweze kupaa zaidi.
Kwa majina naitwa Angel Emmanuel, mimi ni mwandishi wa habari kutoka kituo cha Nkasi FM Radio huko Rukwa. Kupitia mafunzo haya ya BOT tumejifunza mambo mengi, na kama unavyojua tulianza rasmi tarehe 14 na hatimaye leo tarehe 18 tunafunga rasmi mafunzo yetu. Nimejifunza mengi kupitia hili, lakini kikubwa zaidi ambacho mimi nataka kuzungumza, moja kati ya kitu ambacho pengine nilikuwa sijui sana, wananchi wengi pengine tulikuwa tukiogopa, kwa mfano wengi hasa wale ambao wanatokea sehemu za pembeni kidogo, tulikuwa tunaogopa masuala mazima tukizungumzia benki. Hii ni kwa sababu pia tunaamini kwamba benki ni sehemu ambayo sio rahisi sisi kufika. Na jambo jingine tumekuwa tukifika, lakini pengine maeneo ya benki kuna baadhi ya changamoto ambazo tumekuwa tukikumbana nazo, lakini kutokana na kushindwa kupata uelewa tumekuwa na hofu ya Ya kuzungumza mbele ya halaiki kwamba kuna changamoto za hapa na pale. Lakini kikubwa natumaini kwa elimu yangu niliyoipata, nimejifunza mambo mengi BOT, ikiwa ni pamoja na kujua namna gani ya kutunza fedha kwa ajili ya kufanya serikali yetu ama benki yetu ya Tanzania isiingie kwenye swala zima la hasara. Kingine ambacho nakizungumza, tumeweza kujifunza mambo ambayo BOT inahusika nayo, ikiwa ni pamoja na kuweza kuwasaidia wale wote ambao wamefaulu vizuri katika masuala mazima ya uchumi na sayansi, kwamba wanapata nafasi ya kujiendeleza, na hii ni kwa sababu pia tunasema tunatamani kuiona Tanzania kuwa nchi ya uchumi na viwanda.